Harmonize ameibua tuhuma nzito kwa kampuni ya kusambaza muziki wake. Anasema hawajamlipa ndani ya miaka 7. Just imagine, nafikiri hii itakuwa imekustua kwamba imekuwaje Harmonize amekuwa akifanya kazi kwa muda wote huo lakini amekuwa halipwi. Hizi pesa anazipata wapi ambazo yuko nazo kwa sasa na nini? Acha nikujuze vizuri kabisa kuhusiana na story hii. Msanii mkali wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Harmonize ameibua tuhuma nzito akilalamika kampuni ya kusambaza muziki wake kuwa haijamlipa kwa miaka 7 sasa. Kupitia Insta story yake, Harmonize au Konde Boy amemwaga mkeka huo kwenye madai mazito dhidi ya kampuni hiyo ya usambazaji wa muziki iitwayo Mziiki au Ziiki, makao makuu yake yapo kule South Africa SA. Konde Boy ameandika kwamba najua huwezi kuamini kabisa kitu hiki. Sijawahi kukusanya hata $1 kutoka kwa wachapishaji kwa nyimbo zote ambazo nimekuwa nikitoa kwa miaka 7. Sio chini ya 100% ya nyimbo ambazo zimekuwa ni hiti. Na ukumbuke na miliki hiyo master, yani hatimiliki. Lakini sijui ni nani ambaye huwa anazikusanya na zihitaji zirudi kwangu. Kumbuka nina mtoto mmoja na niko hapa kwa maisha yajayo, kwa hiyo nataka maisha mazuri pia. Nimefanya kazi kwa bidii ili kuwa hapa, masimango, manyanyaso, matusi, kudhalilishwa, then mtu achukue pesa yangu kama hivi. Akaendelea kwa kusema muziki, akimaanisha hii kampuni ya kusimamia muziki wao. Wajibu wako ni kunionyesha njia ya kupata hizi zote. Kama mtakuwa hamjui, basi nitaondoka asubuhi tu na nitawashukuru kwa kuwa na mimi. Kwa hiyo Harmonize amewapa onyo hiyo kampuni ya kusimamia nyimbo zao kwamba kama watakuwa wafahamu hizi pesa zinaenda wapi, basi yeye ataachana nao asubuhi tu, akimaanisha mapema, na atawashukuru kwa kuwa na yeye kwa muda ule ambao wamekuwa naye. Kwenye Insta story pale pale Harmonize ameonekana kumtupia lawama bosi wake wa zamani Diamond Platnumz kuwa amekuwa akichukua pesa za mauzo ya nyimbo zake ikiwemo Kwangwaru. Harmonize ameandika kuwa hata Kwangwaru ambayo ina zaidi ya views milioni 100, kuna mtu anachukua hiyo pesa tena akiwa huru na ujasiri. Utazani katunga yeye. Usikute ndiyo maana walikuwa wanapambana sana nipotee. Walijua nikifika hii level ya sasa watatapika na usumbufu utajitokeza. Sasa ni muda wa watoto wadogo, huyu mchizi anataka pesa zake. Sitaki kugombana lakini ni lazima niwaambie. Harmonize akaona haitoshi bana, akaamua acha niwashushie nyingine ambayo ilikuwa ni ya mwisho. Akaandika kwamba kila ninapowasilisha nyimbo zangu kwa wasambazaji, kulikuwa na mtu mwingine ambaye yeye alikuwa anawasilisha kwenye kampuni zao za uchapishaji, kama vile wao ndio wanazimiliki, hata kama nililipa milioni 600. Akakumbushia ile michongo kipindi kile imembidi alipe milioni 600 kupata hatimiliki zake na nini, umeona, lakini bado amekuwa hapati pesa ambazo zinatoka kwenye hizo nyimbo. So Harmonize amesema hapa hata kama alilipa milioni 600 kupata hatimiliki zake, sasa kwa nini ukusanye pesa zangu zote? Huyo mtu anaweza fanya kitu kibaya na akabaki anatabasamu kwenye nyuso zenu, akimaanisha sijui yeye sijui nani ambaye anaweza kufanya kitu kibaya, umeona. Akaendelea kwa kusema na kutangaza huna hela, na acha basi muziki wenyewe ufurahi. Nina uhakika hakuna producer yeyote anayepata hatimiliki ya uchapishaji, lakini wanaweka kule majina yao kama maproducer na wazalishaji wa hizo nyimbo. Baadaye lawama za producers zinahamia kwa wasanii. Sasa ni muda wa kuzuia haya, msitumie madhaifu ya watu kujinufaisha. Kumbuka inanibidi kuyasema haya kwa ajili ya siku zijazo, yani future ya kila msanii wako unayempenda. Mtakuja kunishukuru baadaye. Harmonize alimaliza kwa kuandika hivyo, umeona. Kwa hiyo kaamua kufunguka vitu kibao kwamba amekuwa hapati pesa kwa miaka 7 ambazo zinatokea kwenye hizi nyimbo ambazo amekuwa akiziachia. Umeona, sasa jiulize pesa zinaenda wapi? Nafikiri sasa utakuwa umemuelewa ni nini ambacho Harmonize anakimaanisha, na kama utakuwa hujamuelewa, drop comment yako hapo chini ili kuweza kueleweshana na wale ambao watakuwa wamemget vizuri kabisa mchizi Konde Boy kutokana na hivi vitu ambavyo ameviandika. Bana, hii hapa ni ENT Entertainment, Bini Brands TZ. Till next time.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.